Tanzania Bara ambaye leo inataraji kuendelea kwa michezo miwili kupigwa. Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, wao watakuwa kibaruani dhidi ya Tanzania Prisons. Hawa ni maafande, mchezo ambao unataraji kuchezwa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam majira ya saa 1 usiku. Lakini si mchezo huo tu, kuna mchezo mwingine ambao utachezwa, lakini tuanze na huo wa wekundu wa Msimbazi Simba, walimu wasaidizi wakiwa wameweka wazi kile ambacho kiko tayari kwa upande wao. Tukianza na Selemani Matola, huyu ni mwalimu msaidizi wa Simba.
Niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu. Timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa vile, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunayocheza tupate pointi 3, hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje. Kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri atakayekuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa ndio atakayeshinda game hiyo. Sisi tumejiandaa kuhakikisha lazima tunapata matokeo kwenye mchezo. Baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa. Ukiangalia kama Jonas Mkude ndio kwanza kaanza mazoezi jana, Kibu Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa katika game yake, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mchezo wetu utafanyika saa 1 usiku, lakini na imani kubwa kwamba sisi Tanzania Prison tumetoka kushinda mchezo wa mwisho wa Azam Federation na kupoteza michezo mingi katika ligi. Na ukiangalia msimamo timu yetu iko ya mwisho, lakini haijalishi kwa sababu timu ziko 16 na naamini timu zote katika ligi kuu ni bora, inayoongoza na iliyokuwa ya mwisho. Kwa hiyo anayepanga karata zake vizuri na imani kwamba atashinda mchezo. Mimi na imani Simba nakutana na timu kubwa, timu ambayo ni mabingwa wa nchi, lakini msimu uliopita mimi nimechukua ubingwa, nimechukua pointi 4, lakini haijalishi. Kwa hiyo naangalia sasa hivi ni kitu kinachokuja mbeleni, nikutane na mabingwa Simba na mheshimu. Kwa hiyo naingia kwa tahadhari zote katika uwanja wa Mkapa. Najua kabisa Simba ni timu ambayo inanisumbuaga, lakini mwisho wa siku lazima niseme ukweli, niko nafasi ya mwisho na mimi nahitaji point. Simba na yenyewe inahitaji kwenda kupanda juu, kwenda kuikuta timu inaongoza ligi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri. Tumeangalia kitu gani ambacho target yetu ambayo tutaingia kuangalia tupate vipi pointi kutoka kwa Simba. Kocha wetu mkuu Patrick Odhiambo, mimi na imani naye kama mimi mwenyewe nilivyo kama kocha msaidizi na benchi lote la ufundi na wachezaji wetu, morali iko juu. Nakutana na timu bora na mimi naenda kuonyesha ubora wangu katika uwanja wa Mkapa.
Bwana, huyu ni mtaalamu Shaban Kazumba, kocha msaidizi wa kikosi cha Wajela Jela Tanzania Prisons, akizungumza kwa ufasaha kabisa kuelekea katika mechi hiyo. Kazumba ametulia hapa Kazungumza kwa utulivu
Sana.
Msimamo wa ligi.
Sababu kuna wakati alitamba kwelikweli bwana. Lakini ametia chumvi kwenye kidonda pale, akwambia msimu uliokwisha, msimu uliopita Alichukua points 4 kutoka kwa Simba licha ya wao kwenda kuwa mabingwa.
Ni fact. Ni kweli.
Umeelewa?
Kwa hiyo hapo wala hakuna no doubt.
Lakini Tanzania Prisons wamekuwa wasumbufu sana kwa Simba katika misimu mitatu hii. Huu sasa unakuwa ni wanne, labda wanaweza kuanza vingine, lakini imekuwa ni tabu kweli kweli. Mara ya mwisho Simba kushinda dhidi ya Tanzania Prisons ilikuwa 2018. Tena kwa bao 1 tu kwa 0. Lakini baada ya hapo matokeo yamekuwa ni 0-0, yani bila bila zimeongozana. Tanzania Prisons kashinda mechi moja na Simba hajashinda. Sisi tumeelewana?
Kwa nyingi zimekuwa zinaisha kwa sare.
Sare tatu, Prisons kashinda moja. Ukiacha hiyo 2018 Simba kushinda mara ya mwisho bao 1-0. Imekuwa ni mechi ngumu sana. Pengine kuna sababu inayosababisha mechi hii kuwa ni ngumu, na itafuta kama nyinyi wenzangu mmeipata mniambie. Nini hasa ambacho kilikuwa kinasababisha mechi hii kuwa ni ngumu?
Nafikiri huwa inatokea tu katika ligi zote duniani. Kuna yule tu ambaye ukikutana naye ni kama wanasemaga tunaziita bogi timu. Yaani zile timu ambazo ukikutana nazo yani zitakusumbua tu. Kuna kale ka mentality fulani watakusumbua tu. Na sio tu kwa Simba, nafikiri duniani kuna hizo timu yani. Yaani kuna timu ukikutana nayo tunaona
Kwa mentality inakuwa ni pande zote mbili. Yaani Prisons wanakuwa na kujiamini zaidi.
Nafikiri kwenye game yenyewe kama ni yani kwa kesi ya Prisons wanakuwa wanaona okay, Simba huwa hatufungagi. Yani wanaingia na ile mindset ni kwamba ile confidence yao iko juu kwamba Hawa dawa yao ni kucheza aina fulani ya football. Tunaweza tukacheza hivi na wasitufunge hata kidogo. Na huwa inatokea kwa timu nyingi sana. Unaweza kuta kufunga timu nyingi hata wewe kwenye form vipi, afu kuna timu ukutana nayo, yaani lazima tu itakuwekea kauzibe fulani hivi, yani ipo. Nafikiri kwa mfano kama kwenye EPL, Man City kama kutana na Crystal Palace, yani watatandika timu nyingi, afu akutana na yule, either atachukua alama tatu katika huo msimu ama hata alama moja ataichukua. Yaani inakuwa ni ngumu sana labda kumpiga nje ndani, afu aweza kukutana timu zingine zote anazivurumisha vizuri tu.
Au kama mfano Barcelona ya Pep alivyokuwa anahangaika na Real Sociedad Anoeta
Nafikiri yes. Yaani inatokea tu kuna timu fulani inakuwa inakusumbua hivi, na ukweli ni kwamba Prison katika hii miaka miwili iliyopita hii, mitatu tuseme, jinsi ya kukutana na Simba, yani kama kuna kuwa na ile jitihada za ziada zinaongezeka, kwamba tutakimbia zaidi, tutapambana zaidi kwenye mipira ya juu, tutapambana sana kwenye 50-50, hatutoachia sana space, kwa sababu kama wacheza na Simba of course katika hiyo misimu, ukiacha labda msimu huu jinsi ilivyo, katika hiyo misimu miwili mitatu iliyopita ulikuwa ukicheza na Simba afu ukiwaachia space ya kutosha unajitafutia matatizo tu.
mitatu tuseme.
Walikuwa na wachezaji ambao wanaweza wakatumia zile space ambazo ziko wazi na wakakuletea shida kubwa mno. Na Simba sasa hivi gap ni point 10 dhidi ya Yanga. Nafikiri kwa sasa hivi kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wanajua kabisa kichwani kwao, kuanzia sasa hivi na mechi zote zilizobaki kwao inatakiwa ni kuokota alama za kutosha. Sasa hivi hakuna tena chumba cha makosa, hakuna tena chumba cha kudrop point. Kwa sasa zile point 10 kwa sasa hivi zilizobaki ni nyingi.
At this
Wakidrop tena sasa hivi alama ni game over kabisa, moja kwa moja. Sasa
kwa stage ya Mbangile tuseme labda wewe ungekuwa Pablo, unatamani Yanga angekuwa anaanza kucheza kabla yako au wewe unacheza kabla ya Yanga?
niliwahi kusema hapa ni raha sana ukiwa unafukuzwa kuliko wewe unamfukuza mtu. Yaani mimi nikiwa mtu niko kileleni mtu ananifukuza, kwangu mimi ni raha sana, kwa sababu mimi sijali yeye, mimi najali matokeo yangu tu. Yeye huko hata akiwa anashinda milioni, mimi nashinda moja moja tu. I don't care. Si nimemwacha gap.
Tayari kuna nafasi kubwa, kuna gap.
Lakini ukiwa unamfukuza mtu, maana yake wewe target zako mbili. Moja ushinde mechi yako, afu mbili umuombee yule adondoshe. Kwa Job alichokiuliza hakuna afadhali kwamba eti mimi nianze, yani kwamba ni Pablo aanze yeye ama aanze Yanga, kwa sababu kama anaanza yeye akidondosha alama tu pressure, oho, atakuwa amenizidi alama zile zile, afu ana mechi mkononi. Nikianza vile vile hata nikishinda ninakuwa ninakaa, sije atashinda, ataongeza tu, ata maintain gap tena lile lile. Yani kote hakuna afadhali. Ndio maana nasema ni heri mtu awe anakufukuza, kwa sababu kwa kesi kama hii Simba leo akishinda, Yanga tena hata angalia, anajua mimi nikishinda sinarudisha 10 tu zile zile. Yaani mimi nashinda tu mechi zangu, I don't care kuhusu wewe. Kwa sababu pia bado na bado pia anamtaji kwamba hata nikipoteza bado zimebaki 7, yani tuko pale pale.
Au nikipoteza zinabaki 7?
Kwa pressure sasa hivi mpira umerudi kwenye mahakama ya Simba. Hawatakiwi kuangusha tena alama. Kwamba ni leo akishinda watakuwa wanakaa wanasema sasa tunaomba Jumamosi Mbeya City atupigie pale. Kwa hiyo yani unacheza mechi mbili, ya kwako na ya mpinzani wako. Ndio hatari ilipo hapo ukiwa unamfukuza mtu.
Unajua, mashabiki wa Simba wamekuwa wakijipa matumaini kutokana na kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Yanga walitangulia, of course waliwazidi kwa point, afu mwisho wa siku wakaanza kuzidondosha, Simba akawa na gain point tatu tatu, na mwisho wa siku akawa mabingwa.
Yeah.
Lakini sijui kama wameangalia utofauti wa Yanga ya msimu huu pengine na msimu uliokwisha. Nafikiri hii ndio inaweza ikawa ni sababu kubwa ya wao kuwa na hofu kama watadondosha point na hii leo.
Kuna vitu viwili ambavyo wanapaswa kuviangalia. Kabla hawajaiangalia Yanga ya sasa hivi jinsi ilivyo, walipaswa kuiangalia.